I wanted to pay you $55 inclusive of tip, lakini I don't know why akalipia tena $55 separately, which is okay. What's up good people, karibuni tena, this is Tanzanite Digital Agency, na video ya leo tunaenda kuangalia nini cha kufanya baada ya kupokea ile oda yako ya kwanza na nini cha kufanya kumfanya mteja alipie ile oda yake kwako. So hii ni rahisi sana kwa mtu ambaye ni freelancer kwa muda mrefu na ameshapokea oda nyingi na haitaleta complication kwake. Lakini kama wewe kwako ni mtu ambaye hujawahi kupokea order Fiverr ama freelancing platform yoyote, inaweza ikawa tempting kidogo, lakini it's okay, we got you covered. Na kwa mtu ambaye hajui nini maana ya freelancing, nashauri uangalie video yetu kuhusiana na freelancing, nini maana ya freelancing, nini cha kufanya ili uanze freelancing. Nitaacha link katika comment ya kwanza katika hii video. Kwa hiyo ukimaliza hii video unaweza kwenda kuiclick hiyo link ya kupeleka kuangalia video nzima nini maana ya freelancing. So katika hii video tutatumia account yangu personally, namna gani ya kuapproach customer na nini cha kufanya baada ya kulipia ile oda ya kwanza. So hapa nipo katika account yangu ya Fiverr na huyu mteja ni text na anataka kazi ifanywe kwake. So inaweza ikawa mfano huu usiendane na kazi yako, kwa hiyo nitafanya in general nini cha kufanya ili kumalizana na mteja ambaye amekutext kwa mara ya kwanza. Obvious, ukiwa Fiverr lazima utakuwa na gigs ambazo ndio kazi zako unazo. Kwa mfano hizi ni baadhi za gigs ya mtu katika platform ya Fiverr. Kwa hiyo mteja akiona gig yako ataiclick, okay, na atakutext moja kwa moja. Mara nyingi 90% ya wateja wa Fiverr huwa wanakutext kwanza kabla hawajalipia service yako. Kwa hiyo that is very nice, maana kazi zinatofautiana, ukubwa wa kazi unatofautiana. Mteja anaweza kutext gig yako umelist $5, lakini ukubwa wa kazi yake ni $50. Kwa hiyo akisha kutext unaweza kumtengenezea kitu kinaitwa custom order, okay, ama create, ama inaitwa offer, okay, offer ambayo ndo button yake ni hii hapa, create an offer. Kwa hiyo ukiwa mteja akisha kutext kwa mara ya kwanza, obviously itahusiana hiyo kazi yako, na cha kufanya wewe inabidi first uwe very responsive katika ndani ya lisali moja. Kama ni oda yako ya kwanza, hakikisha umeshaijibu within an hour, make sure umeshajibu hiyo request yake. Vile vile make sure unauliza maswali yote ambayo mteja anataka kutoka katika kazi yake. Na cha tatu, make sure you are friendly as possible na available for any help in the future, okay? Okay, kwa mfano mteja amenitext ana how can I mean text, help me know if you can help me with the business manager account setting. Mimi kazi zangu huwa ni mambo ya Facebook na marketing, so huyo alikuwa anataka setup ya account yake, na mimi nimemuuliza kabisa, are you facing any errors? How can I, how are you to accommodate a gig? So yes, I'm available. Lakini mtu akikuuliza are you available to accommodate a gig, maana yake anataka umtumie gig moja kwa moja, lakini usitume gig kumwambia mimi nitakuchaji $25, $50. No, muulize issue gani anaiface, okay, kitu gani anataka umsaidie, na baada ya hapo wewe ndo utajua nini cha kufanya. Utamtumia kiasi fulani cha pesa cha kulipia, okay. Usikurupuke na kumtumia. Kwa mfano mimi nimemwambia my fee is $25, lakini ukiangalia oda yangu nimemtumia $35 na vile vile na $55. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba hii kazi yake ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba imepita average amount ya gig yangu. Sababu mimi naanza gig yangu kuanzia $25, lakini mimi nimemcharge $35 na 55. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Hicho kitu cha tatu, make sure unauliza maswali yote. That's it guys. So mtu baada ya yeye kukutext ndo unaenda kumtengenezea hiyo custom order. Cha kufanya unabonyeza hapa create an order, okay? Kisha create an order, unachagua gig ambayo inaendana na kazi aliyokutext nayo. Kwa mfano mimi alinitext kwa hii gig, okay? Kwa hiyo nitamtengenezea gig kwa Hiyo hiyo gig aliyoitaka. Kwa hiyo kuna aina tatu za kuget paid katika hii kazi. Kwa hiyo kuna single payment, kuna subscription na kuna milestones. Single payment manake unafanya kazi ama anakulipa unafanya kazi mmemalizana, okay? Subscription manake kila mwezi atakuwa analipa, anakulipa wewe, ni kama maybe social media management, mtu anakulipa kila baada ya mwezi, automatically Fiverr inamchaji hela inaingia kwako. Na milestone maana yake unafanya kazi fulani maybe nusu, then unaendelea kazi tena nyingine nusu, then unaendelea kazi nyingine nusu. It's like step by step. Umefanya hii kazi mmemaliza, kazi ile ile lakini ina milestone, okay? Kama hapa ilivyoandikwa, work in gradual steps and get paid for each completed milestone. Kwa hiyo kwa mfano mimi kwa hii kazi ilikuwa ni single payment, okay? Naweza kuchagua single payment, then describe your offer. Kwa jinsi kazi yake alivyokuambia, maybe I want my logo to be this minimalistic and elegance and everything. Wewe utaiandika hapo, the client wants this and this and this and yeah, so utaandika maneno ambayo yanaendana na ile kazi anayotaka. Na hapa inakuletea revision, delivery na price. Kwa hiyo revision ni optional, so lazima urudie. Maybe unaweza kuongea na customer wako namna gani unaweza kurudia kazi yake kama hatoipenda ama akihitaji tu revision. Kwa first time freelancers nashauri mfanye revision 2 times, okay? Hii itaonyesha kwamba client you are serious about your work, kwamba asipoipenda utamrudia, okay? 2 times utaenda kuweka hapo. Then one day delivery, always put one day delivery kwa sababu customers wengi maybe umeongea naye akakubaliana 2 days, maybe kazi ni kubwa sana, lakini kama una uwezo wa kufanya kazi within a day, always put one day delivery. Na price, always put the price kulingana na ukubwa wa kazi. Usimwonee client huruma, maana yeye anafaidika na hiyo kazi na wewe ni kazi yako. Kwa hiyo ukisema umuonee huruma client ama wengine, sio kama huruma, huwa mnajaribu ku undervalue. Do not undervalue your service. Kama unajua unaweza kufanya kazi hiyo kiukamilifu, iweke. Offer expire is in, usiweke expire date, maana client anaweza asiwe online na asilipie. Ukiweka within 24 hours, maana yake baada ya 24 hours inaweza ikafutika, okay? Kwa hiyo hataweza kulipia endapo offer ita expire. Request for requirement, kama client kazi yake inahitaji requirements za documents au whatsoever, unaweza kuweka requirements, lakini kwenye kuchat kwenu hakikisha umemuuliza kila kitu. Kwa hiyo do not put this requirement kama mtakuwa umenini mmeelewana kila kitu kwenye message. Kwa hiyo lakini kama bado hamjaelewana vizuri, which is not good, unaweza kuweka request for requirement. Na usipoweka request for requirement, client akishalipia tu time inaanza kutick na wewe unaanza kufanya ile kazi, okay? So hivi ni vitu vingine ambavyo vipo katika gig yangu, na wewe unaweza kuwa navyo au usio navyo kama hujaset. Na baada ya hapo unaweza ku click send offer, na ukisha click send offer itakuja kama hivi, okay, kama ulivyoona hii offer hapa, okay? Offer, na hii ndio ile gig description, offer description, na ile ndi one day delivery, that's it. Na baada ya hapo client akishalipia hapa itakuwa hauwezi kuclick, utakuwa hauwezi kuclick, okay? Na hapa unaweza uka click kuiview hiyo order ya client. So that's it. Na baada ya hapo kitu kinachofuata ni wewe ku deliver hiyo order kama umesha ifanya, okay? So what you need to do ni kuja hapa deliver now. You can see mimi hiyo order niliacha kwa muda mrefu na ni kazi nishaifanya, which is not good at all, okay? Time left for delivery, unaweza ku click deliver now. Then kuna hizi unaweza kuandika kila kitu kuhusiana na hiyo kazi ulivyoifanya, na vile vile kama ni kazi ambayo kama logo inabidi ui-upload, okay? Lakini kama sio logo, you just need to write something, kwa sababu kazi nyingine, kwa mfano kuset kitu huwezi kukituma tena, ni inabidi tu uandike mambo kama kwa mfano hapo unaweza kuandika, kwa mfano mimi naandika hi, huu ndo jina customer, thanks again for your order, your delivery is closed, if any problem please let me know, I'll get back to you as soon as I can. Okay, thank you and have a nice day. So that's it guys. Na hapa nina click deliver, confirm. Okay, kama unavyoona order nimesha deliver, that's it. Ni kinachofuata ni kumsubiri client. Your order, you delivered this order. Okay, so tunasubiri client atuachie review ya kazi tuliyomfanyia na that's it. Tutasubiri maybe kama akipenda kazi yetu anaweza akatutip, okay, which is very nice. Manake kutip ni atatupatia kiasi fulani cha pesa. Kwa mfano client nilichati naye akaniambia atanitip, which is okay. Kwa mfano hapo you can see I wanted to pay you $55 inclusive of tip, lakini I don't know why akalipia tena $55 separately, which is okay. And that's it guys. So kama utapata shida ama ulisha kupata shida yote kuhusiana na kulipia, I mean kupokea oda yako ya kwanza, ama mteja anakuletea habari nyeusi, unaweza kuacha link below, unaweza kuacha comment na nikakusaidia for anyhow. So thank you, and kama utahitaji anything from our channel, any video request, please tuambie katika comment below. Thank you and take care and happy freelancing.